Mungu awabariki ndugu na dada popote mlipo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake kuiona siku ya leo. Si jambo la kawaida, si jambo la kuzoea kama mazoea yalivyo kwa watu wengine, lakini tunatakiwa kuona miujiza ya Mungu katika maisha yetu kwa mambo madogo madogo tunayoyaona kama madogo, kumbe ni makuu. Unajua, tulalapo si kila mtu ambaye ana uhakika wa kuamka, lakini mambo haya tunayachukulia kama mazoea kwamba mtu anapolala ni lazima haamke, lakini si kweli. Ukweli ni kwamba tunapolala tunajua tunavyolala, lakini kuamka ni mapenzi ya Mungu, maana kuna waliolala hawakuamka tena. Kwa hiyo sisi hatujawazidi wale ambao walilala hawakuamka, bali tu ni mapenzi ya Mungu. Mungu anafanya kulingana na mapenzi yake. Akaona mimi na wewe leo tuwe wazima, akaona mimi na wewe leo tukamilishe lile neno lake. Bwana Yesu awabariki sana. Mungu wetu awe pamoja nanyi. Naamini kwamba tumepata neema tena kukutana katika njia hii. Wewe unaiangalia kwa muda huu, naomba ushare video hii. Wewe unayetazama kwa muda huu, naomba uishi neno la Mungu, maana neno la Mungu ndicho kitu pekee ambacho ni zawadi kwetu, kitatufanya tuwe na uweli katika maisha yetu. Neno la Mungu ndicho kitu, ndiyo zawadi pekee ambaye ina thamani kuliko vyote tunavyovifikiria. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibuni katika ibada yetu ya leo. Ibada yetu ya leo tutachukua muda mchache pamoja nanyi kwa ajili ya kushare neno la Mungu. Najua hapo ulipo uko tayari kwa ajili ya kupokea. Naamini hapo ulipo umeufungua moyo wako kwa ajili ya kupokea neno la uzima. Hili neno litakupa baraka, sio tu baraka za kimwili, bali baraka za rohoni ambazo zitadhihirika kimwili. Mungu akubariki sana. Leo tunaenda kuona mada yetu, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Najua hili ni andiko ambalo lipo katika neno la Mungu, lakini mitazamo ya watu imekuwa tofauti kulingana na neno hili. Ndiyo maana siku ya leo tumekuja tuzungumze kwa machache zaidi, tueleweshe neno hili na dugudugu ambalo lipo ndani ya watu liweze kuondoka, maana kuna maswali mengi yanaulizwa kuhusiana na swala hili. Tuumbe mtu kwa mfano wetu. Naomba tumuombe Mungu ili tuweze kuyakaribisha mahubiri. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa kweli tunayekuabudu. Tunakuja mbele zako tukiamini Baba, wewe unastahili. Ndiyo maana tunakuinua, tunakusifu, tunakubariki jina lako. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Baba yetu, tunakuja jinsi tulivyo tukiwa na madhaifu. Tunaomba uturehemu, utusafishe, ukituweka chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Baba, nitumie kama chombo. Mimi ni mwanadamu, nina madhaifu. Naomba unijaze Roho wako, aniongoze katika zile njia zako, niweze kulifunua neno kwa wale walengwa liwafikie na liweze kuzaa matunda ndani yao. Bariki wale watakaokwenda kusikia maneno yako. Bariki, wape moyo safi wa kupokea, wape tulizo jema Baba, walipokaa wakae kimya, wasikilize neno lako, maana unapotoa neno linawalenga watu, wale waliolengwa waweze kuvutwa na waokolewe. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Anza pamoja nasi mwanzo huu mpaka mwisho. Tunakuita wewe wa kuitwa na kuitika, ni katika jina lako tunaomba hivi, jina lako Bwana Yesu Kristo, jina kuu katika majina yote. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Maisha mafupi ya huku dunia yanayofanana na chombo gizani, twapita katika hatari na pepo. Maneno ya Mungu Ni nuru gizani, ikiwa Mwokozi anatuongoza, twaweza kuona amani na raha, atatufikisha salama mbinguni, na huko hatuta kumbuka safari. Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Naomba tusome katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27. Lakini tunakwenda kusoma 26, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mungu akasema, na tumfanye mtu au tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambahacho juu ya nchi. Nafikiri tafsiri niliyoiandika nimemaanisha kwamba tufanye mtu kwa mfano wetu. Hilo ndilo somo letu la leo. Tumfanye mtu au tufanye mtu, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Ndugu yangu, naomba utege sikio lako. Naomba uwe makini kwa ajili ya swala hili, kwa sababu maswali ni mengi katikati ya wana wa Mungu. Kuna maswali ambayo yanaulizwa na watu lakini yanabaki bila majibu. Watu wanakuwa wanadhania, watu wanakuwa wanahisi, watu wanakuwa wanafikiria labda inaweza ikawa hivi. Lakini sisi kama wana wa Mungu hatuna majibu tofauti na neno la Mungu. Maana neno la Mungu, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ni neno tulilopewa zawadi kutusaidia katika mambo yote. Kwa hiyo kama wewe una uweli au kama wewe ni mwenye heri, ni kwa sababu una neno la Mungu ndani yako na unaishi neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Kama wewe una uweri leo, ni kwa sababu unalitunza neno la Mungu, kwa sababu matatizo yako yote, shida ulizo nazo, majibu yake yapo katika neno la Mungu. Majibu yake yanatolewa ndani ya neno la Mungu. Hatuwezi kwenda mbali tofauti na kulichunguza neno. Neno linasemaje kuhusu swala fulani? Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Swala hili limewafanya wengi kubaki na maswali yasiyo na majibu. Narudia tena. Ikiwa Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, alikuwa na akina nani? Hilo ndo swali ambalo watu wengi wanauliza. Ikiwa Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, Mungu anavyosema tumuumbe mtu au tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana kuna utofauti wa kuumba mtu na kumfanya mtu. Utofauti upo katika Kiswahili. Kumuumba mtu na kumfanya mtu katika Biblia ni vitu viwili viko tofauti, lakini vinaendana kulingana na Kiswahili. Biblia na Biblia ina viswahili vingi, lakini ikiwa ina maana moja. Tofauti ipo, tunakwenda kuiona hapa chini. Iko tofauti gani? Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kila mtu anajua kwamba Mungu ni roho. Na ikiwa Mungu ni roho, alikuwa anamaanisha nini? Anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, ina maana Mungu na viumbe vingine wote ni roho. Sasa Wamfanye mtu ambaye atakwenda kufanana na wao, ambao ni roho, ambaye atachukua sura yao, ambao atakuwa kama atachukua mfano wao. Hawezi kuwa sawasawa na Mungu, kwa maana ya kusema kwamba awe mtawala kama Mungu, maana hakuna mtawala kama Mungu. Lakini Biblia inataka kumaanisha, inaonyesha sura fulani kwamba huyu mtu angekuwa wa kiroho zaidi. Mungu akubariki sana. Huyu mtu angekuwa wa kiroho zaidi, maana ni mtu ambaye Mungu amesema anachukua sura ya Mungu, anachukua mfano wake. Na tukichunguza katika neno la Mungu, neno la Mungu linasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu sio mimi binadamu. Mungu sio wewe unayenitazama leo. Mungu ni wa kipekee. Kwa hiyo mwanadamu angechukua moja kwa moja sura ya Mungu, ambayo sura ya Mungu tunaiona ni roho. Mungu ni roho, na kila wamwabuduo wamwabudu katika roho na kweli. Mungu awabariki sana. Swali linakuja, alikuwa na akina nani? Na ni nani hasa muumbaji? Maana neno linasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni kana kwamba hawa watu wako wengi, ni kana kwamba ni kundi la watu ambao wanafanya shirika kwa ajili ya kufanya mtu. Sio vizuri kusoma Biblia mstari mmoja na kuishia hapo. Unatakiwa unapokuwa nyumbani unatafakari neno la Mungu ukisoma sura nzima ili uweze kuelewa wazo la Mungu. Maana Mungu akikufunulia yale yaliyo yake, neno lake linasema yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu, na yale yaliyofichwa yanabaki kuwa ya Mungu. Anajua kwa sababu gani aliyeficha, alijua kwa sababu gani hawezi kutuambia, kwa sababu inawezekana hayana manufaa kwetu kwa muda huu, labda kwa baadaye atatuambia, aweza asituambie kabisa, kwa sababu yeye ndiyo anajua sababu gani asiyaweke wazi. Mungu awabariki sana. Je, alipokuwa anaongea tumfanye mtu kwa mfano wetu, Mungu alikuwa na maana gani? Je, binadamu kama binadamu aliumbwa na watu wangapi? Hilo swali linaulizwa. Binadamu kama binadamu, Mungu anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, ina maana Mungu hakuwa peke yake? Inaonyesha kwamba ina maana binadamu hakuumbwa na Mungu peke yake. Hayo ndiyo maswali ambayo maswali hayo yatapata majibu kulingana na neno la Mungu. Naomba tusome Mwanzo. Naomba tusome Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Pale pale tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu awabariki sana. Tunakwenda kuona Biblia inaweka wazi. Hapo mwanzo inasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ndio maana nikasema kuna Kiswahili kinabadilika, lakini ni kulingana na Biblia na Biblia tafsiri yake. Hapo mwanzo amesema tumfanye, akisema kwa wingi. Lakini lilivyokuja swala la kuumba, Mungu akasema swala hili wewe huwezi kugusa, ama nyie hamuwezi kuhusika. Hili ni swala langu kwa sababu mimi najua ninachokifanya. Ule ulikuwa ni mradi wa Mungu. Mungu alijua kile anachokifanya. Mungu alijua matokeo ya kile anachokifanya, kwa sababu Mungu hawezi kukurupuka. Hekima ya Mungu iko juu sana. Hekima ya Mungu ni ya kipekee. Ndio maana Mungu anapofanya jambo hawezi kulijutia kusema kwamba sikujua haya ambayo yametokea. Mungu anajua kila kitu. Anajua mwanzo kabla ya mwisho. Anajua mwisho kabla ya mwanzo. Mungu awabariki sana. Mungu akasema sasa, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Oh! Hapa tunaona jibu ya maswali yetu. Tunajibiwa mojawapo ya maswali yetu. Maana maswali yetu yanakuja, ina maana Mungu hakuumba mwenyewe. Alikuwa na kundi la watu. Ndiyo maana akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Lakini majibu ya maswali hayo ni kwamba Mungu alimfanya mtu mwenye, alimuumba mtu mwenyewe. Hakumhusisha mtu yeyote. Hakuhusisha kiumbe chochote. Mungu alifanya kazi yake kwa ustadi wake mwenyewe na akamaliza, kwa sababu alijua kitu anachokifanya. Asingehitaji msaada wa mtu mwingine, asingehitaji msaada kutoka kwa watu wengine, kwa sababu Mungu ndiye mwanzo. Kabla hicho kitu unachokifikiria kuwepo, Mungu alikuwepo. Kwa hiyo hakuna ambaye angemsaidia Mungu hekima ya kumfanya mwanadamu, ya kumuumba mwanadamu. Mungu akubariki sana. Tunaona jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu mwenyewe kwa ustadi wake. Na huku tayari kuna viumbe vingine vilivyokuwa vinaishi pamoja naye kumwimbia nyimbo za sifa kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Hapa tunakuja kuona sasa viumbe ambavyo Mungu ameviongelea kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sababu maswali yako mengi. Hivyo viumbe tumfanye mtu kwa mfano wetu vilikuwa viumbe vya aina gani? Walikuwa wakina nani? Kwa sababu Mungu anapomuumba mwanadamu kulikuwa kitu gani ambacho kilikuwepo kabla ya mwanadamu? Naenda kukuonyesha vitu ambavyo vilikuwepo hata kama si vyote, lakini hawa watu hao, hivi viumbe vinavyoongelewa hapa ni viumbe wa aina gani? Mungu anaposema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, Mungu hajasema nimfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Nimesema kwamba Mungu ni roho. Kwa hiyo haliplani kutengeneza au kumtengeneza mtu wa kiroho, kwa sababu sura ya Mungu ni ya kiroho. Mungu ni wa kiroho. Mungu mwenyewe ni roho. Kwa hiyo kitu ambacho kingetengenezwa kisingekuwa tofauti na roho, kwa sababu alichukua mfano wake. Mungu akubariki sana. Wewe umebarikiwa kwa sababu umekutana na ujumbe huu. Mungu anaposema tuumbe mtu kwa mfano wetu akiwa na malaika, alimaanisha binadamu aishi kiroho zaidi kama yeye Mungu, maana Mungu ni roho. Unajua, ngoja nifungue vizuri hapa. Binadamu kama binadamu aliumbwa na Mungu, na alivyoumbwa na Mungu, kwa sababu Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, binadamu alipewa maisha mazuri akiwa anaishi kiroho, akiwa anaishi kwa namna ya roho, kwa sababu baraka aliyopewa huyu mwanadamu ni kwanza neno lake. Kwa sababu baada ya mwanadamu kuumbwa, mwanadamu alikuwa ni muumini na Mungu alikuwa ni mchungaji, kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa aliwekwa katika shamba. Kwa hiyo kila wakati mchungaji alikuwa anakwenda anamhubiria neno. Mchungaji ambaye ni Mungu akafanya urafiki na huyo kiumbe ambaye ni binadamu. Huyu binadamu alipewa kuwa mfano wa Mungu, aliumbwa kwa namna ya roho, alipewa sura ya namna ya roho. Mungu akubariki sana. Lakini huyu mwanadamu asingehitaji kitu chochote na asipate, kwa sababu Mungu hakumfanya huyu mwanadamu awe kama sisi leo tunavyohangaika. Mahangaiko yangu mimi na wewe ni matokeo ya mwanguko. Mahangaiko yangu mimi na wewe, taabu yangu mimi na wewe ni matokeo ya kuanguka, ya kumwacha Mungu, ya kumwasi Mungu, ya kutoka katika uso wa Mungu, ya kutoka katika uwepo wa Mungu na kujikuta kwamba mapenzi ya Mungu yako mbali na sisi. Na tunakuwa tunatarajia vitu tunavyoviona, magari, majumba, tunatarajia mishahara, tunaona vitu tulivyo navyo ni vya muhimu sana, lakini hatukupewa baraka za vitu, tulipewa baraka za neno. Hilo neno ndiyo baraka, kwa sababu kile unachokipewa kama baraka katika neno kinadhirika ndani ya vitu. Mungu akubariki sana. Unapopewa kitu chenye thamani kama neno, wewe umebarikiwa, wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mwanadamu baada ya kuanguka alipoteza uhalisia, maana ukikaa mbali na Mungu, ukitoka uweponi mwa Mungu, ukitoka katika uso wa Mungu, unakuwa katika njia zingine. Kwa hiyo baada ya kukiuka neno la Mungu, baada ya kuishi tofauti na mapenzi ya Mungu, mwanadamu alianguka. Na anguko hilo lilikuwa kubwa sana. Anguko hilo lilipelekea mwanadamu kuambiwa na kufa utakufa. Inawezekana Mungu alivyomfanya mwanadamu hakutegemeza mwanadamu kufa, kwa sababu alimfanya kwa mfano wake. Mungu hawezi kufa, malaika hawezi kufa. Wale malaika ambao ni viumbe waliokuwepo huko juu, waliokuwa pamoja na Mungu, wanamwimbia, wanafanya shangwe, wanaimba nyimbo za sifa kwa ajili ya Bwana. Malaika ni viumbe walioumbwa na Mungu. Malaika ni viumbe waliofanywa na Mungu. Malaika hawakujitokeza wenyewe. Malaika walitengenezwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum, kwa ajili ya kazi maalum. Mungu akubariki sana. Malaika ni viumbe waliumbwa kabla ya mwanadamu. Mungu alikuwa na serikali yake mbinguni ambayo wote waliumbwa kwa kazi maalum. Narudia tena, kwa kazi maalum. Malaika wakaumbwa. Naomba tusome Ayubu ili nikuonyeshe Mungu alivyokuwa anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa na akina nani? Naomba tusome Ayubu sura ya 38 mstari wa 4 hadi 7. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Mungu akubariki sana. Haya maswali ni katika kitabu cha Ayubu. Ni maswali ambayo Ayubu anaulizwa maswali. Ayubu anaulizwa maswali. Anaulizwa, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Wewe Ayubu, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Mungu anauliza. Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Hivi ni nani ambaye anaweza akatuelezea ni jinsi gani dunia ilivyoumbwa? Hayupo. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Hivi kipindi Mungu anapima dunia ina urefu gani, ina ukubwa gani, kuna mtu aliyeshuhudia? Hayupo.
Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Kuna mtu ambaye alijua kama ni simenti, kama ni nini? Kuna mtu anaweza akaelezea hilo? Hayupo. Au ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni? Kuna mtu aliyeleta jiwe? Kuna mtu aliyesaidia? Hayupo. Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Hawa wana wa Mungu ni malaika. Mungu akubariki sana. Wana wa Mungu ni malaika ambao walikuwepo katika serikali ya Mungu. Hawa malaika ni wana wa Mungu, wanaitwa wana wa Mungu. Mungu amewaumba kwa kazi maalum, kwa ajili ya kufanya vitu fulani fulani, kwa ajili ya kufanya kazi fulani fulani ambazo wanaamriwa kufanya na Mungu. Nyota zikiimba, nyota zikisifu, nyota zikishangilia, na wana wa Mungu wakiimba nyimbo za furaha. Haleluya! Mungu akubariki sana. Kwa hiyo jibu linakuja moja kwa moja kukuambia kwamba Mungu aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa pamoja na viumbe wa kiroho, pamoja na viumbe waitwao malaika. Tambua kwamba shetani alikuwepo kabla ya Adamu. Na shetani alivyokuwepo kabla ya Adamu, shetani aliumbwa kama malaika. Malaika mkuu, malaika aliyependwa sana. Huyu shetani ambaye ni Ibilisi, lakini akawa muasi. Baada ya kuasi akaitwa shetani. Baada ya kuasi akaja kuwajaribu binadamu. Najua unalielewa hilo. Kwa hiyo kabla ya mwanadamu malaika alikuwepo. Tambua kwamba neno la Mungu linasema Bwana Yesu kupitia yeye vinavyoonekana na visivyoonekana viliumbwa. Kupitia Bwana Yesu vinavyoonekana tunavyoviona kwa macho leo na visivyoonekana ambao ni malaika na vitu vingine, vyote viliumbwa. Kwa hiyo malaika hajajitokeza mwenyewe. Malaika aliumbwa na Mungu. Ndiyo maana Mungu anaposema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, malaika ni kiumbe wa roho. Mungu ni roho. Kwa hiyo angefanana na viumbe wa roho. Mungu akubariki sana. Huyu mtu alifanana na viumbe wa roho, lakini baada ya hapo akageuzwa. Baada ya anguko, binadamu akageuzwa, akabadilika, akawa ni mtu wa kulialia, akawa ni mtu asiyefanana na kile alichoahidiwa, asiyefanana na kile alichoambiwa, kwa sababu alitoka katika uwepo wa kiroho, alitoka katika uwepo wa kuwa kiroho zaidi, akaingia katika mambo ya mwili, yakamsababishia anguko kubwa sana, ambalo katika yeye kifo kikawapata watu wote, kikawajia walimwengu wote, na ambaye kupitia Kristo Yesu uzima ama uhai ulirejea tena kwetu sisi. Amen. Sema amen, mtoto wa Mungu. Kupitia mtu mmoja kifo kilienea, na kupitia mtu mmoja uhai umekuja ndani yetu. Mungu awabariki sana. Naomba tusome Waebrania kwa kumalizia. Waebrania 1:13 hadi 14. Waebrania 1:13 14. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. 11, 13, 14. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Haleluya.